Ninataka muniruhusu nizungumze mambo matatu hivi kidogo. Kwanza, jambo ambalo kaka Sama ameongea kuhusu mashambulizi ni jambo la kweli kabisa, kwa sababu mimi ni pia nilizungumza na kaka Sama kuhusu jambo hilo, kwa sababu binafsi nimeshambuliwa vibaya sana jana usiku na nililetewa link ambayo ilikuwa na malware. Lengo yake kubwa walikuwa wanataka kuihack kompyuta yangu pamoja na simu yangu, sio kwa kunistopisha kufanya vitu, lakini wawe wana uwezo wa kusoma emails zangu na kujua mi ni nani, kuingia WhatsApp yangu. Na hii yote imetokana, ndugu zangu, kwa sababu ya hofu kubwa ambayo imeingia ndani ya moyo ya serikali sasa hivi juu ya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo ambayo tunayajadili kwa mfumo ambao watu wengi wameshtuka kwamba Watanzania tungeweza kupata fikra za aina hii. Sasa kilichotokezea, kitu ambacho kaka Sama amezungumza ni ukweli kabisa, na mimi binafsi niko na evidence ya mtu ambaye amejaribu kunihack, na pia huyo mtu ni anayo TikTok live yake, kwa sababu hakujua kama ningeweza kumjua, lakini kwa neema Mwenyezi Mungu nilikuwa na uwezo wa kuweza pia kuiteka ile system ambayo alitaka kunitesa. Kwa hiyo nikaipata na tumepata ushahidi ambao uko recorded, ili kusudi ikitokezea mtu ambaye kahisi labda tumemwonea kwa kumsingizia kwamba yeye kanishambulia mimi ama kamshambulia na huyo mtu ambaye kaka Sama kamtaja, basi tutakuwa tayari hata muda wowote ambao yeye atapenda kuthibitisha kwamba jana usiku mpaka leo alfajiri walikuwa wananihack mimi. Niko tayari ikiwa atahitaji uthibitisho huo, ikiwa atataka tufanye kwa mimi na yeye au ni uthibitishe hadharani ili kusudi asije akaingia kwenye aibu. Lakini mtu ambaye amenihack sio Nuruvaz. Naomba kuweka hii sawa, kwa sababu sijui taarifa nyingi kuhusu yeye, lakini alonihack ninamjua, sio mtu najuana naye, lakini jina lake lipo, tumeweza kumattack back ya, na sasa hivi yuko kwenye frustration kubwa. Lakini mi binafsi ninaamini kwamba sijui sababu gani hasa imemfanya ani hack. Maybe alikuwa na lengo nipate madhara, bila shaka nipate madhara, kwa sababu ingekuwa anataka kujua taarifa kuhusu mimi, niko tayari ningempa kwa raha zangu bila yeye kutumia nguvu ya kunihack. Kwa hiyo nini, naamini kwamba yeye ameamua mi kutaka kunitia kwenye shida ama kutaka niingie kwa matatizo, lakini mimi nimemsamehe kwa moyo wangu wote, nimemsamehe na namwomba Mwenyezi Mungu kupitia ili jaribio alofanya kunifanya mimi niingie kwa shida, basi Mungu aulainishe moyo wake ili ajue kwamba sisi hatuna nia mbaya, na ndio maana tunataka kufanya maandamano ya amani. Baada ya kutokezea jambo hilo ambalo limenitia hofu ya kunivunja moyo kuona kwamba bado kuna watu ambao wanajifanya Tanzania, lakini sasa Tanzania wanakuja wanatumika kwenye hack, wametengeneza software yao wakanitumia link na nini kuniambia kwamba tuna barua tumeandaa hii, jaribu kuifungua hii link usome ili utukerebishe tuone kama tumekosea. Wamejifanya kujishusha, lakini mi nikachukua kweli ile link nilopokea, sababu nina laptop mbili, na laptop ya MacBook Pro ambayo iko na severe defensive security software. Maana yake ikitokezea mtu analeta kitu ambacho ni kwa kina nia mbaya ama kwa uchafu, basi kompyuta yangu inaweza ikadetect, yani inaweza ikagundua kama kuna hatari. Na baada ya kugundua hivyo, tukaifanyia kazi, tukagundua kweli walikuwa wamejaribu kunihack kwa ajili ya kunishambulia, lakini mimi kwa kifua changu nimemsamehe sana na namwomba Mungu amjalie moyo wake ulainike, asije akaendelea kudhuru watu wengine, kwa sababu Mimi angeniweka kwa shida, labda angefikiwa, ungeuliwa, watu angesoma taarifa zako, lakini angeniua mimi tu. Lakini lile wazo la Watanzania la kutaka nchi yao, lile wazo la Watanzania kuikataa CCM, ule ukweli kwamba watu wengi wameuliwa usingefutika kwa kuniua mimi. Mi ni mtu mmoja ambaye sina thamani, lakini isingeweza kufuta ule ukweli ambao ulikuwepo. Sasa najua watu wengi mnaweza mkaingia hofu juu ya hivi vita ambavyo kwa sasa tuko navyo, lakini mimi baada ya kuingia hofu nilitumia muda leo asubuhi kusoma vitabu vya Mungu na nikapata faraja. Kwa hiyo kabla sijaenda kwa point kubwa, ningeomba muniruhusu kidogo nikwambie kwa sekunde 5 tu kuambie nilisoma kitu gani na hiyo faraja nilipataje, ili kusudi na nyinyi ndugu zangu, ikiwa mnavunjika moyo juu ya mavita ambayo tunapigwa, huenda hili neno la Mungu likawapa faraja. Alfajiri leo nilipata nafasi ya kusoma Bible na nilisoma Quran pia. Nilisoma kitabu ya Bible inaitwa The Book of Romans, ilikuwa chapter 8. Samahani, najua kaka Sama hapendi watu waongee English, kwa hiyo nitasema kwa Kiswahili. Nilisoma kitabu cha Romans sura ya 8 ilikuwa verse ya 18. Hichi kitabu nacha yake kiliandikwa na Apostle Paul. Hii barua iliandikwa na Apostle Paul wakati yuko jela. Wakati Apostle Paul yuko jela, alikuwa na watesi wake amemweka jela. Aliandika kitu ambacho kimenishtua sana kwenye hii verse ya 18. Alisema kwamba kwa mujibu wa Bible ya EVS, alisema kwamba I consider the suffering of this present time are not worth comparing to the glory that will be revealed to us. Maana yake kwa Kiswahili kizuri ni kwamba licha kuwa Apostle Paul alikuwa ameteswa na yuko kwa jela na hajui matatizo yake atayatatua vipi, bado akaandika kwamba nina consider kwamba nafikiria kwamba ama natambua kwamba haya mateso ambayo hivi sasa nayapitia siwezi kufananisha kabisa na neema ambayo inayokuja mbeleni. Na mtu kaweka mic wazi. So Apostle Paul licha ya kuwa alikuwa anateswa na yuko kwenye shida sana, hajui mambo yake yatamaliza vipi, alisema kwamba anafikiria mateso anayopitia kwa wakati huo, wakati yuko jela, hawezi kabisa kufananisha na furaha ambayo inakuja huko mbele. Maana yangu ndugu zangu kwamba nataka kuwahamasisha kwamba licha ya kwamba ni ukweli kuna ndugu zetu bado wanaendelea kuteswa Tanzania na watu wanauliwa na kuna watu wanafanya upotoshaji na kuna watu wanatushambulia na wanatugonganisha, lakini nakuombeni kwamba haya mashida tuliokuwa nayo sasa hivi, haya mashida tuliokuwa nayo sasa hivi, mbeleni kuna furaha kubwa sana kwa mujibu wa vitabu vya Mungu. Lakini pia nilivyosoma Qur'ani kwa Waislamu wanaweza kanifahamu. Katika Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Ibrahim, kwa English ni Abraham. Kwa watu ambao sio Waislamu unaweza mkapata muda baadaye, najua unaweza ukapata shida kuandika Suratul Abraham, lakini unaweza ukaandika, labda uandike sura ya 14, ilikuwa aya ya 14, ni sura ya 14 aya ya 14. Mwenyezi Mungu alisema, wala tahsabanna Allaha ghafilun amma ya'malu adh-dhalimun inna yuakhiruhum liyaumi tashkhadhu fihi al-absar. Maana yake kwamba nyinyi watu mnoteswa nyinyi, Mwenyezi Mungu alimwambia mtume miongoni mwa mtume wake, kwa sababu alikuwa anapitia mateso pia, akamwambia we mtume wangu, licha kwamba mateso haya unaopitia haya, usije kabisa ukahisi mimi Mungu wako siwaoni hawa watesi wako wanavyokufanyia. Usije ukafikiria hivyo. Usije kabisa ukahisi wakati unapitia mateso Mungu hayaoni yale mateso na hawaoni watesi wetu na havioni vile vikao ambavyo wale watu wanapanga kututesa. Mungu anaviona mpaka vikao vya Ikulu, mpaka vikao walokaa kuni hack mimi jana. Mwenyezi Mungu alikuwa anaviona. Lakini Mungu anasema mimi hawa watu nawaacha, nimewekea line hii, nasubiri wafike, wakifika hapa ni no return.
Ninawaangamiza. Nimekuleteni kwa Mungu kwa sababu nimegundua kuna baadhi ya watu tayari mumepata hofu kubwa sana na mupo kwenye mazingira ya panic attack, mshtuko, na munataka kuact haraka, tupige haraka, block haraka, mtukane haraka. Ndugu zangu, nawaomba tu relax, tumwache.